Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mambo kwanza safi sana, na nikuweke sawa tu kidogo. Hapo nyuma nilikuwa natumia jina la Kiga kwenye media, yani Kiga mshabiki wa Simba, lakini sasa hivi nina wadhifa mpya, yani nipo kwenye kazi mpya. Sasa hivi mimi ni mwajiriwa, nakula mshahara mwisho wa mwezi.
Ngoja kwanza, sasa hivi unaitwa nani sasa?
Yani sasa hivi naitwa kiongozi wa nizamu majukwani, wa nizamu majukwani, na huu wadhifa haujaja tu hivi hivi, yani
Kiongozi Bana, hebu ishike hiyo. Nipo na kiongozi wa nizamu majukwaani.
wa nizamu
Kwa kuanzia tarehe 20 Benjamin Mkapa ambavyo inakwenda kuzinduliwa na wanalunyasi wana Simba. Kiongozi wa nizamu majukwaani utakuwepo.
majukwani. Nitakosaje sasa? Nipo kwenye kazi mpya. Unajua kazi kisha kwa mpya namna gani kazi unatakiwa uiendo hivi isije ikakuporonyoka. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi leo nipo katika kazi mpya, na hii kazi haijaja hivi hivi. Jana kuna muda fulani nilitulia maskani kwangu. Unajua mimi mtu fulani hivi nikikaa maskani kwangu ni mtu mmoja wa kujidai, wa kujiachia hivi. Unajua? Ikaingia namba ngeni. Ah, huyu nani huyu? Hello. Naongea na Kiga. Nikamwambia unaongea na Kiga. Ushanifahamu? Nikamwambia sauti ya bosi mimi siwezi kuisikia mara mbili afu nisijue. Unajua kuna mtu mmoja bosi mpya mjini. Unajua bosi mpya mjini?
Sijui.
Bosi mmoja hivi ana kampuni kubwa hivi ya kuagiza magari, ya kuingiza magari. Inaitwa sijui Medali Motors ipo.
Semaji. Semaji.
Semaji la Super League.
Semaji la African Football.
Semaji fulani hivi lenye hela nyingi. Unajua sasa hivi Medali milioni 500, 600, 700, bilioni 1 kwake. Yaani mfuko wa shati, yaani mfuko wa shati. Hiyo hapo hiyo. Imo. Kwa hiyo jana juzi ameniteua kwa kiongozi wa nidhamu majukwani. Kwa hiyo sasa hivi nipo kwenye kazi mpya, nakula mshahara. Yaani mwisho wa mwezi kama kawaida mimi natoa mzigo.
Bana, mji umepoa, kila kona ni mambo ya African Football League.
Mji sio umepoa, sema mji umechangamka. Yaani huu mji sisi tumeuchanga. Unajua sisi nikwambie kitu. Wewe fuatilia Simba wasipokuwepo hapa Tanzania, wao wametoka tu, hata wamekwenda zao Msumbiji hapo Kenya, utaona nchi imedolola hivi. Unajua nchi fulani imepoa, ni sio nchi ya kuishi binadamu. Lakini Simba wakirudi, unaona nchi jinsi ilivyochangamka, jinsi nchi ilivyokuwa na matashtiti. Kama unaona jana tumetoka kuzindua uzi mpya wa kuchezea mashindano, leo tumekuja kucheza kupiga draw hapo. Kesho kinakwenda kunuka Coco Beach. Kwa hiyo Simba ndo watu ambaye wanastahili kuishi katika nchi kwa sababu wanaichangamsha nchi.
Hujawahi kukutana na Al Ahly lakini kwenye hatua ya mtoano. Kumbuka hatua ya mtoano hii.
Na hicho ndo kitu ambacho sisi Simba kinatuma. Na tupo katika, nikwambie ndugu mwandishi, tupo katika mkakati mkubwa sana wa kuhakikisha namna gani tunamngoa Al Ahly. Kwa sababu tumekuwa tunakutana naye kila baada ya miaka miwili, miaka mitatu kwenye makundi huwa tunamfunga. Lakini mwaka huu sisi kama wana Simba tumejizatiti kwenda kumngoa katika mashindano. Na mimi nakuhakikishia ndugu mwandishi, katika ule uwanja wa Benjamin Mkapa Simba Stadium,
Niambie. Unajua jina?
Lazima tujidai ni uwanja fulani tumechangia, tumetoa maokoto yetu, tumechangia pesa zetu. Yaani wale ndugu zetu wale wa Jangwani pale wakija pale Benjamin Mkapa kuanzia mechi zinazokuja, wakija kucheza na ndugu zao wote, wakienda kukalia masofa kule ndani vyumbani, wakikaa wakiona kumepakwa rangi vizuri, wakiona vyoo vizuri vya wachezaji, vyumba vya marefa vizuri, basi wajue mzigo wa Simba pia pesa zao, maokoto yamechangia. Kwa hiyo Al Ahly sisi tunawakaribisha Benjamin William Mkapa Simba Stadium, lakini mwaka huu kampeni yetu hasa tunakwenda kuwang'oa Al Ahly. Lazima tujivunie, yani Simba ya mwaka huu sio Simba ile. Simba mwaka huu imesajili wachezaji wa kwenda kumng'oa Al Ahly katika mashindano.
Jamaa anasema jezi mliozindua mbaya. Subirini za kwao za kuingia makundi.
Wakati wao wanafikiria kwenda kuingia makundi, na sisi pia tunaenda kutoa jezi nyingine ya kuingia makundi. Alafu nilipita kwenye mtandao nikawaona wanasema oh, jezi yao imefanana na Manchester United. Mimi nimwangalia nikasema hawa wanajifariji hawa. Jezi yetu imefanana na Manchester United. Mimi nikuulize wewe ndugu mwandishi, hivi wewe media yako hii ikifananishwa
PMTV.
PMTV ikifananishwa na media kubwa kubwa hivi, kwa kweli ni nini?
Na tunafurahi.
Ni jambo la kujidai kama PMTV kumbe imefika. Kwa hiyo hata hii jezi ya Simba wanasema imefanana na Manchester United kwa sababu Manchester United ni timu kubwa.
Kumbe uzi wa mnyama kama Manchester.
Ndio wanaposema hivyo, na sisi tunapita nao hapo hapo.
Umo umo.
Sio hata kujidai bwana.
Kwa unavyotazama kikosi cha Simba sasa kuelekea katika mchezo huu ambao ni mkubwa sana barani Afrika, vilabu vikubwa vinakwenda kukutana katika hatua hii ambayo ni hatua ya mtoano kwenda hatua inayofuata. Mnyama chini ya Robertinho, kwa rekodi ambazo ameendelea kuziweka, Robertinho aendelee kuaminiwa ndani ya kikosi cha Msimbazi.
Kwanza lazima wana Simba tukubaliane kama mechi ya Simba na National Ahly haijawahi kuwa mechi rahisi, haijawahi kuwa mechi nyepesi nyepesi. Na lazima tukumbuke kwamba hizi mechi ni mechi nne zitachezwa. Katika mechi nne hizo kuna timu 8 tu. Wewe fikiria Afrika nzima kuna timu takribani milioni 89,423,800, lakini kuna timu 8 tu ndio zimechaguliwa kucheza haya mashindano. Kwa hiyo lazima tukubali kama hii mechi lazima itakuwa ngumu. Na sisi kama wana Simba huwa tunapenda mechi ngumu ngumu, na kuhakikishia kwa uweledi na kutambua mpira wa Afrika kwa mwalimu Robertinho, na kuhakikishia ndugu yangu Al Ahly watakwenda kukutana na moto ambao hawajawahi kukutana nao Tanzania.
Farao.
Si hao Waarabu wa kuchovya watakwenda kukutana na Jehanamu ambayo hawajawahi kukutana nao Tanzania.
Siala.
Mimi nakwambia iweke hii, iweke hii, utakuja kuniambia iweke. Si hao Al Ahly waliposikia tu sijui wanakutana Simba kwanza wakaenda kumchomoa striker mmoja kutoka Uturuki pale. Wakaenda juu wakamchukua mchezaji mwingine juu kutoka amesha kucheza mpaka Borussia Dortmund, lakini haitawasaidia. Wakiingia Benjamin Mkapa Simba Sports Stadium hawatatoka. Hatutawaacha salama. Yaani sisi twende mwaka huu, yaani tuende nusu finali. Tunachokitaka sisi Simba ili watoke salama, watuachie pointi 3 na magoli aidha 3 ama 4, sisi twende kwenye hatua inayofuata ya nusu finali, wao warudi nyumbani kwao wakauze tende.
Bana, ukiambiwa uongeze nguvu za kuelekea African Football League, utoe mmoja tu pale kwa mtani, unamchukua nani?
Hakuna. Hakuna. Aiza pale labda kuna watu wanajua sana kupiga kelele, nitachukua piga kelele ili waje kutuongezea nguvu kwenye kupiga piga makelele.
Wakina nani?
Lakini kwa wachezaji kuna mmoja pale anajua sana kupiga kelele kidogo, lakini afya yake sio nzuri, kama vile anaumwa sikoseli hivi, mtoto mmoja hivi anamuita nani? Zamani alikuwa hapa Azam, alikuwa anafanya kazi hapa. Zamani alikuwa Azam hapa anachambua chambua hivi.
So mtani sasa nani? Mimi simjui.
Kuna jina yake kidogo sio kwa wachezaji huko.
Max au Pacome.
Kwa wachezaji hakuna sikiza, kwa ndugu zetu, wa majirani zetu wa chula chulani, hakuna mchezaji yoyote mwenye hadhi ya kucheza katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lazima tuongee ukweli bwana.
Hii Yanga inompiga mtu 5.
Wamepiga tano mechi gani?
Sasa JKT kala 5.
Wanapiga tano timu
KMC kala 5.
ambazo timu hazina hata uwanja wa mazoezi. Unapiga tano timu ambayo haina uwanja wa mazoezi. Timu ambazo kwao zina vita. Yaani kwao hapakaliki. Mtu kama hajaingia uwanjani anapiga simu kwanza kwenye familia yake. Vipi huko? Wanangu wazima huko, ile bomu limeshukia wapi? Hao ndio timu. Mbona hajampiga tano kidume kutoka Mbarali? Kidume kutoka Mbarali kile wale walima mpunga. Irefu. Nani Mbogo maji, ji Mbogo maji. Mbona hajapiga wale tano? Sina kuuliza.
Mpira si unadunda?
Mbona hajapiga tano na Mungu?
Mpira unadunda.
Zile ni nguvu za gesi. Yaani nguvu za gesi huwa zina muda wake. Gesi kisha tu tayari unaanza kudora dora. Sasa hii Simba huwa inaanza yani ngazi ngazi, step step kwa step kwa step kwa step. Sasa hivi atakayekuja kuikanyaga mzigo wa Simba, sio umeona Simba amechukua point sehemu ngumu kabisa. Mbeya tumekwenda pale Singida tumemfunga baba na mjukuu. Combine Singida Combine tumefunga. Au kama Singida Combine ile. Ile si Combine wameungana kidogo na
Singida Fountain Gate.
Singida Fountain Gate Combine. Unakataa nini ndugu yangu?
Mimi najua Singida Fountain Gate FC.
Ule ni muunganiko.
Nani na nani?
Subiri, nikuulize sasa, mlezi wa ile timu ni nani?
Mwenyewe sasa hivi yupo rais ambaye alikuwa.
Mlezi wa ile timu panga pangua ni Mwigulu.
Cha kumalizia kitu tuachane na hayo. Neno moja kwa wana Simba.
Wana Simba lazima tuseme kweli, hii mechi ni ngumu. Sasa ili hii mechi iwe nyepesi, lazima tujizatiti.
Lazima tuje tufanye kazi, lazima tushikamane, tuwe na umoja, sawa sawa. Kwa hiyo na umoja wetu, kitu cha kwanza ni kuhakikisha Benjamin Mkapa Simba Stadium yote inakuwa full house. Yaani Farao akija pale, Mwarabu Muzatende akija aone hawa jamaa tuliwacha kama miaka mitatu nyuma, tulitegemea labda mwaka huu watapoa, lakini wanakutana na kitu, wanakutana na sisi wa moto zaidi, na kuhakikisha na kile kijua cha saa 11 12 kile kikiwapiga vizuri na kelele za wana Simba jukwani, mnyama anakwenda nusu finali.
Bana, kia shukrani.
Asante sana.
Crazy Rocket now available on PMBet.